Ama kweli siku zote mnyonge hana haki. Haya ni masaibu yaliyomkumba Bwana James katika eneo la Kabete katika barabara hii ya Waiyaki. Mpenzi mtazamaji, kaa kitako ili uweze kupata hadithi inayomhusu Bwana James, kile alichokuwa anapitia katika eneo hili la Kabete. Hii ni kipindi spesheli ya Haki Yangu, karibu na ndani ya Boss TV.
Mimi naitwa James Musoga Kisoga. Mimi ni mkaaji wa hapa Embu. Niko hapa na mwaka zaidi ya 30. Na pale kwa soko nina stall hapo nne yangu, ya bibi na watoto wawili, lakini nimenyang'anywa. Hapa niko nayo kama stalls, kwa hotel, kwa saloon na kadhalika. Hii gari ni yangu, nimenyang'anywa. Nimekuwa hapa about 2 weeks ago nikijaribu kusafisha hapa, takataka inatupangwa hapo. Nilikuwa na jembe na sululu na tarimbo. Unaona hata mawe naziona ziko chini, natoa nikipanga pale. Ile iko ngumu sana naweka tarimbo. So kuna siku nilikuwa narudisha hii mawe vile unaona iko hapa. Kutoka kwa garaji yangu nikileta mahali ndio igongo na gari kutoka. Maadui yangu hawa wamenyang'anya gari, huyo mjamaa unaona ametoka pale. Ndiye alikuja akanipiga picha hapa polepole, Akapelekea watu wa barabara ati mimi naharibu barabara na nikakuja nikashika. Vile naongea na mrais sasa, niko kotini nimelipa bond 10,000 ya kwamba mimi nabomoa barabara. Na hii jiwe ya kusema ukweli kabisa, hii jiwe hii binadamu hawezi kubomoa unless iwe gari ama tingatinga yenyewe. Hii jiwe unaona hapa sio ya binadamu kubomoa. Na ilikuwa imeipiga pale, nikasukuma mpaka sasa nilikuwa nimeifikisha hapa, ndio nikapigwa picha mpaka hapa nimeifikisha hapa. Hata hiyo picha niko nayo, hata mimi ni vitu kupiga yangu niko nayo. Baadaye tena hii jiwe tena gari imekuja ikapiga tena, ndio nirudisha hapo tena. Hii ni mara ya tatu kupiga hii mawe sasa kurudisha hapo. Na hii gari yenye kupiga hii mawe ilienda ikapiga ile kioski ikakanyagia chini. Unaona ile kioski iko pale? Ilikanyagia chini hata kuna. Sasa kwa hii barabara nimenyang'anywa hii vitu yote nimekuambia, pale stores, pale kwa soko nimenyang'anywa, pale nimenyang'anywa vile vile. Na ninawekelewa maneno ambayo ningefanya nashikwa napelekwa ndani. Ndani manake hao watu wako pamoja na OCS ya Kabete. Unasikia? OCS ya Kabete mwenyewe hata kuna wakati nimebomolewa nini yangu pale, nimebomolewa nini yangu pale, container yangu pale, nikabebwa. OCS ameniletea hata askari hapa na private uniform. Wamevaa uniform chini lakini wamevaa majacket. Mtu wangu alikuwa anataka kunishuti mimi, nikakimbia nikaenda kwa barabara. Nikaenda kuripoti huo OCS kwa Safaricom, baadaye ikaenda mpaka kwa DCI. Kiambu Road. Inachunguzwa lakini OCS ambaye hapa anasema atanimaliza. Maana yake kwa nini naenda kuripoti yeye mpaka kwa Safaricom? Mtu alinivamia hapa pale, unaona mawe yangu hiyo walikuwa wanaiba, walikuwa watu kama sita. Wakati nilikuja kuuliza kwa nini mnaiba mawe yangu, nilipigwa mkono hii na nikapasuliwa hapa vile unaona hii alama. Nikaripoti, OCS akanipatia askari tukakuja na hao hapa, lakini hawakushikwa. Wakaniambia niende hospitali. Nilienda nikalazwa Kenyatta, nikashona mkono, nikarudi wakanipatia P3, nikaenda mpaka kwa daktari wa polisi. Polisi akathibitisha kweli niliumia. Nikakuja kwa polisi, nikaambiwa niandike statement, nikaandika statement, nikaambiwa nilete mshahidi, nikaleta mshahidi. Lakini baadaye mimi ndio nilikuja nikashikwa, ikasemekana ya kwamba mimi ndio niliumiza mmoja wao, ile watu walikuwa wananiibia. Unasikia sasa? Sasa nikaenda huko nikalipa bond 20,000. So nimekuwa nikiwekelewa tu maneno hapa nikishikwa, badala wale watu wananikosea washikwe, mimi ndio nashikwa nawekwa ndani. So ile kitu mimi naomba, nataka serikali ichukue hiyo jukumu ya kuniokoa, maana yake nimesumbuliwa kutoka 2016 nikisumbuliwa hivyo. Na mimi niko na barua kutoka kwa county government ya kuniruhusu mimi nifanye kazi hapa, na watu wananinyang'anya. Hata polisi County government yenyewe imeandika barua, nikaandika hata kwa komanda ya Kabete Police. Wafanye nini?
Mtazamaji, jiwe kama hili ndilo liliweza kumfanya Mzee James Kisoro kuweza kutafuta haki hadi leo ili aweze kupewa ardhi yake iliyoko kando ya barabara ya Waiyaki. Naam, mpenzi mtazamaji, usikose kutazama sehemu ya pili ndani ya Haki Yangu katika stesheni hii ya Boss TV. Nikiripotia Boss TV kutoka kaunti hii ya Nairobi katika eneo la Kabete, ni mimi mwanahabari chipukizi David Pastaward.